Hubiri Injili na kushuhudia ya kwamba huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na waliokufa. Akasema jambo hili manabii wote ambao umewahi kuwasikia hushuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Nikwambie, tatizo la wanadamu, tatizo lako na mimi ni dhambi. Dhambi ndiyo ilitutenga na Mungu, tukawa mbali na muumba wetu, lakini kwa upendo wake alimleta Yesu Kristo ili kwamba aturudishie uhusiano wetu na Mungu. Na uhusiano huu unarudishwa kwa njia ya imani, maana kwa jina lake kila aaminie atapata ondoleo la dhambi zake. Utakuwa na wiki nzuri sana kuanzia siku hii ya leo tarehe 19 mpaka tarehe 23 Jumapili. Moyo wako utapata changamoto. Wahubiri wa Injili watakupa changamoto. Changamoto hiyo itaamua hatima ya maisha yako yajayo. Utakapolisikia neno hili ambalo linahubiriwa, ukaliamini na ukalipokea, linakupa hatima ya maisha yako yajayo.
Lakini basi kwa heshima kubwa ni washukuru wazazi wote wa kiroho ambao wanapenda kutuombea usiku na mchana. Sisi tulivyosimama hapa hivi tulivyo, kuna mababa wanatuombea. Wakati mwingine wanatutandika viboko, lakini tunakaa sawa, tunaendelea mbele. Kwa hiyo wachungaji, Mungu awabariki sana baba zangu, Bwana awatendee mema. Asanteni sana kwa kutulea hivi tulivyo, ni kwa sababu yenu. Msiogope kutuchapa, tukikosea tutandikeni, lakini tunaendelea mbele.
Attacking you.
Kila mapepo anavyokushambulia,
I want to tell you, if you run to the arms of Jesus,
nataka nikwambie kwamba ukikimbilia kwenye mikono ya Yesu atakupa amani, atakupa mpenyo, atakupa heshima tena.
He will give you peace. He will give you breakthrough. He will give you honor. Hallelujah.
Haleluya!
Our God is good.
Mungu wetu ni mwema sana.
You know, we didn't come all the way here from America
Ona, hatujatoka Marekani kuja hapa
just to share stories with you.
kuja tukwambie tu hadithi nyepesi nyepesi, ila tumekuja kwa sababu tunaamini
We came here because we truly believe that Jesus Christ will show up
kwamba Yesu atakuja hapa na atawaponya wengi, na atawagusa wengi wenu, na atawakomboa wengi wenu.
and He will heal many of you, and He will touch many of you, and He will deliver many of you. Because I want to tell you that He loves you so much.
Kwa sababu nataka nikwambie kwamba anakupenda,
He loves you too much
anakupenda kupita kiasi, anataka uwe naye mbinguni.
to stay in heaven. And the Bible says that He loved you so much that He came down from heaven and He walked this earth so that He could take you into the Father, so that you would be with Him forever in heaven.
Na Biblia inasema kwamba anakupenda mno mpaka akaacha mbingu akaja na akatembea duniani ili kwamba akuchukue wewe kwa Baba, ili uweze kuwa naye milele.
If you agree with me, come on, give God a round of applause.
Kama unakubaliana na mimi, piga makofi yako kwa Yesu.
God is good.
Mungu ni mwema sana.
Till this day, God has helped us.
Hata sasa Bwana ametusaidia.
We are here because of His grace.
Tuko hapa kwa sababu ya neema yake tu.
We're here only because of Him.
Tuko hapa kwa sababu yake tu.
And without Him, we are nothing.
Na bila yeye sisi si chochote.
Today, I have an honor
Kwa hiyo leo kuna heshima kubwa kumkaribisha mhubiri wa leo.
to welcome a preacher for today. He is an evangelist.
Yeye ni mwinjilisti
He has a message from the Lord.
na ana ujumbe kutoka kwa Bwana,
And that we believe it will touch every heart here.
na tunaamini utagusa kila moyo hapa.
Can I hear amen?
Naweza kusikia imani iliyoshiba.